Ikiwa Mungu angehukumu wakusikiza maneno, mbona hata matumbo ya mimba ingesemwa sana. Hivi Mungu angehukumu wakusikiza umbea, singekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa. Mwanadamu, mwanadamu, shida ni ulimi, au umejifunza ukimya, haunaga hasara.
Asante. Jesmond. Ya, kwangu naangalia vitu vichache. Kuna issue ya talent unayo, appearance pia ipo. Ya, kitu ambacho kimemiss creativity. Sijaona. Ya, sijui ni kwa vile umekuwa wa kwanza imekushtua. Ya, unaweza ku maintain key ila creativity imeniangusha. Sijui kama wenzangu watakubaliana na mimi, tunaweza tukakupa nafasi nyingine tena.
Asante. Huyo ni judge namba 1 ametoa comment zake. Judge namba 2.
Josh, unaitwa nani? Josmond. Umeimba vizuri, kipaji unacho, ila hujiamini. Sijui ni uoga au ni hofu, sijui. Yaani ukisimama hapo inabidi uchangamke, yaani uimbe kama vile unamwimbia Mungu, usiimbe kama unawaimbia hawa. Yaani unasimama wewe kama wewe kumwimbia Mungu na uchangamke. Unaimba vizuri, ila jitahidi, ondoa hofu, tia bidii kwenye mazoezi.
Asante. Haya ni maneno ya judge namba 2 Neema Munisi. Judge namba 3 Jamali Mtui.
Jesmond, haya ni mashindano ya 500,000, si mashindano ya kupewa maji ya kunywa, soda au pipi. Unatakiwa uimbe kwa energy. Yaani ulikuwa unaimba, nilikuwa nafikiri kama labda mtoto wa nursery anaimba. Kwa hiyo mimi nisikufiche, kama judge namba 2 amekwambia kwamba una kipaji, mimi nilikuwa nataka urudi nyumbani ukajifikirie mara mbili. Lakini tuchane tu ukweli. Yaani kwa kitu ulichokiimba hapo, yaani mimi huwezi kunisisimua hata kidogo. Yaani mpaka nikawa najiuliza ni mashindano kweli ya 500,000 au labda tuko shule ya msingi tunaimba. Jua lile literemke. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba sina haja ya kukuficha au kukurembeshea rembeshea, haujaimba vizuri kwa upande wangu mimi.
Mimi ni mshiriki namba 2, nitamwimbia Mungu wimbo wangu, nasema kimbilio langu. Nilikanyaga moto, nilikanyaga miiba, ulinivusha. Katika mateso, katika magumu, ulinitetea. Nilipoanguka, nilipojikwaa, uliniinua. Katika unyonge, katika huzuni, ulinibeba. Oh, kimbilio langu Yesu, msaada wangu Yesu, uzima wangu Yesu.
Umeimba vizuri, umechangamka. Mimi kwangu nasema uko vizuri.
Okay. Judge namba 2 amesema yes, si ndio? Haya, tunakwenda judge namba 1. Tafadhali Godrich Mvungi, comment kwa Philip John.
Filipo, umefanya vizuri, hongera kwa hilo, umefanya vizuri. Ya, ni vitu vichache vichache sana.
Kama ni wimbo wa kwako, kama ulifanya studio, sidhani kama key ilikuwa ni hii. Wakati kuna mahali unaimba kimbilio langu ni hakika Yesu, it's like ilikuwa inapotea. Kwa hiyo ni vitu vichache vya kufanyia marekebisho, ndio umefanya vizuri.
Haya, huyo ni judge namba 2 Godrich Mvungi. Kwako judge namba 3 Jamali Mtemo.
Filipo, nikupe hongera sana. Mimi sina comments nyingi, ila nimeona kitu kipo ndani yako. Kipaji kipo, sauti ipo. Nilikuwa tunataka kuitikia amen, lakini imani yangu hainiruhusu, lakini kuna kitu kinaendelea.
Okay, asante. Jamani, hayo ni maneno ya judge namba 3. Oh yeah, we ready? Kwako judge, Chief Judge Simon, na wewe comment zako tafadhali Chief Judge.
Okay, Philip John Siba, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza sana. Ningependa kukuona katika hatua zinazofuata. Kwangu mimi kwa leo iko sawa, labda tuangalie huko mbeleni itakavyokuwa itakuwaje. Nafikiri kilichokubeba zaidi ulifanya maandalizi na unaona ulikuwa uko comfortable namna unavyoimba na vitu kama hivyo. Ingawaje mwanzoni ulianza taratibu, lakini umemaliza vizuri, ambayo it's not a big deal sana.
Tumpigie makofi.